Naam, karibu mtazamaji. Unaponiona hivi ninaitwa Elijah Wekesa. Mimi ni mwanaripota kutoka Zealous TV. Na leo hii nimeweza kuzuru katika kaunti ya Nandi. Na unapoona hapa niko place inaitwa Gorgor. Hii unapoona hii kwa lugha ya Kimombo we call it a cattle dip. Na hii cattle dip tunajua hapo mwanzo tumekuwa tunatumia vifaa kama hizi kuua kupe kutoka kwa ng'ombe. Na wakati kama huu saa hii hizi vitu zimekataa kufunction, wa maana kila mkulima ameingia in a modern life. But I want to encourage the people of Kenya ya kwamba hizi vitu bado zinafanya kazi, na ukitaka zifanye kazi na tena zinaua vizuri kupe kuliko vile una spray. Kuspray inahitaji umakini, lakini kwa sababu ukiona kitu kama hii ni ya kitambo sana, ni ya kitambo sana, lakini kitu kama hii ukipitisha hapa ng'ombe itaweza kupita vizuri na itaua kila aina ya kupe. Unapoona huko ni mwisho, huko ni mwanzo, ng'ombe sasa inaingia hivyo inatoka hivi. Na ng'ombe inapoogelea mahali hapa tunajua ya kwamba kupe zinaweza kuuawa, kufa haraka. So mimi kwa niaba ya wakulima, I'm also an extension officer and I want to encourage farmers that manage ng'ombe zako kuua kupe ama kuua wadudu wengine wanao affect ng'ombe, lazima utatumia mbinu kadhaa. Na hii mbinu kama hii ya kutumia cattle dip is very important to a normal farmer. Ya unapoona hapa hivi, ona kuna uchafu kadhaa. Hii kitu imetumika for the last, I think the last 10 years, the past 10 years. Sasa haijakuwa inatumika. So as a farmer, I want to encourage people that mostly the government sector, ya kwamba you have to visit such like places, clean such like places, allow farmers to bring their cows and cattle in this dip, alafu pia zitaweza kusaidia. Like kama hii cattle dip kiona bado ni mzuri, inaweza fanya kazi. And I know government pia ikishughulikia, county government of Nandi, we call upon you muanze kuresume vitu kama hizi. Na si county government ya Nandi peke yake. Tumetembea kila mahali kutoka kaunti mingi sana. Bungoma tumekuwa huko, tumekuwa Kakamega, tumekuwa Busia, tumekuwa Vihiga, tumekuwa Kitale, Trans Nzoia. Tumeona most of the cattle dips kama hizi za kampuni are not working, especially zenye zimewekwa mahali kama hapa. Sasa umeona ukikuja mahali kama hapa, ng'ombe zilipita hapa kitambo, siku hizi imekuwa uwanja ya kuchunga ng'ombe. So we are calling for the county government of Nandi and the government of Kenya ya kwamba mkiresume vitu kama hizi pia mtasaidia wanyama wetu kuwa kutoka hatarini, kwa sababu mkulima pia unapotembea, tumetembea kwa wakulima kadhaa kule nyumbani, tumeona wanapo spray ng'ombe, unaona mkulima ana spray ng'ombe for the last maybe 2 weeks amekuwa akispray ng'ombe, lakini ukienda kwa ng'ombe unapata tick kwa sababu hajafuata the correct procedure. But when you follow the correct procedure, or if you cannot follow procedure, we have to use cattle dip so that we prevent animals from danger. So nimekuwa wako Elijah Wekesa, mwanahabari kutoka Zealous TV, na leo nimezuru katika kaunti ya Nandi. Tukutane tena siku ya kesho katika